Hivi unafahamu kuna wanyama wawili ambao ndani mwao wameumbiwa uwezo wa kuhisi pale ambapo tufani inakaribia kuvuma. Wanyama hawa ni ng'ombe na nyati. Hawa wanyama wanao uwezo wa kuhisi pale ambapo tufani inakaribia kuvuma, na wanapohisi wanyama hawa huanza kukimbia. Lakini tofauti iliyokuwa wazi na dhahiri kati ya wanyama hawa wawili ni kwamba ng'ombe anapokimbia, yeye huanza kukimbia mwelekeo wa tofauti na tufani inapovuma. Lakini nyati kimbia yake, yeye huanza kukimbia akielekea hiyo tufani. Ng'ombe huwa anajikuta anakaa ndani ya tufani kwa muda mrefu sana, kwa sababu haijalishi atakimbia kwa kasi ya namna gani, haijalishi ataenda umbali kiasi gani, tufani lazima humkuta. Naye inapomkuta humchosha mno, maana anakuwa katika muda ambao nguvu zake zimeishaisha, naye anajikuta anakaa ndani ya tufani kwa muda mrefu sana. Lakini nyati ana hekima ya ajabu. Nyati hukimbia kuielekea hiyo tufani, naye anapoikimbilia ile tufani huanza kuwa ngumu pale mwanzo, ni kweli, lakini baada ya muda mfupi sana tufani hiyo humpita, naye anabaki akiwa salama. Sasa basi, hekima ya kufanya hapa ni nini? Ni kipi cha kuchagua? Je, uwe ng'ombe au uwe nyati? Katika maisha, dhoruba na changamoto huinuka, lakini changamoto na dhoruba huwa na nia ya kutufunza, huwa na nia ya kutuimarisha kwa ajili ya hatua inayofuata. Hakuna mwanadamu yoyote katika uso wa dunia hii ambaye hana dhoruba, hana changamoto. Lazima zije, lazima uipitie. Ukichagua kuwa nafasi ya huyu ng'ombe na kuikimbia changamoto yako, ndiyo unaweza kuona kwamba umefanikiwa, lakini mbele ya safari, hakika nakwambia, changamoto hiyo au dhoruba hiyo itainuka kwa sura iliyo tofauti, maana unajaribu kukimbia fundisho. Kwa hiyo lazima ikupate tena, lakini mara hii inapokuja kukupata utakuwa umechoka na huna mbinu za kuivuka hiyo dhoruba. Lakini unapochagua hekima ya nyati, hekima ya kuifesi hiyo dhoruba, kuitazama na kuifuata, hakika kuna namna fulani ya kukua ndani mwako kutatokea. Utaongezeka kinguvu, utaongezeka kimaarifa, utaongezeka kiuwezo, nawe Mungu atakuamini kwa mambo makubwa zaidi. Katika Biblia, kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 12 mstari wa 7 unasema, lakini waulizeni wanyama nao watawafundisha. Kumbe kuna aina fulani ya hekima ambayo mtu unaipata unapotazama wanyama tofauti. Nami wakati huu nimekuja kukusihi mwana wa Mungu, usiikimbie changamoto. Kamwe usiikimbie, lakini itazame, ifuate, kwa sababu kupitia hiyo changamoto utakapoweza kuivuka, kuna taji kubwa inakusubiri mbele ya safari. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 33 mstari ule wa 17, nao unasema kwamba kwa pembe za nyati waliendea mataifa, kwa pembe za nyati waliyafuata mataifa. Unaweza ukaona kumbe kuna package ya nguvu ambayo nyati anaibeba, na kwa nguvu hiyo ninapoiachilia juu yako, ndivyo ambavyo utapata ujasiri wa kuendea changamoto yoyote, nawe kuishinda changamoto ile na kutoka ukiwa na mamlaka na nguvu zaidi. Baba, naachilia uweza ndani mwao, naachilia nguvu ndani mwao. Wao hawatakuwa waoga na kukimbia changamoto, ila Baba, wavikwe kwa nguvu, wavikwe kwa uwezo kama za pembe za nyati kuyaendea mataifa, nao wafanyike kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Hawa hawatakuwa wahanga wa giza, Hawatakuwa wahanga wa uoga, ila Baba, watainuliwa nao watapokea thawabu zao kwa kupitia changamoto zile, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen.